Afya safi kuelekea tarehe 26 kwenye pambano letu. Tuko vizuri, tumejiandaa dhidi ya mpinzani wangu Ramadhani Kumbele. Kwa hiyo tunachoambia tu mashabiki wakae vizuri, kwa kumwangalia Hassan Ndonga anafanya nini tarehe 26 ndani ya Arusha.
Shukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama hapa, tumekuja kupima afya, na nikipenda kuwashukuru vyombo vya habari, nikipenda kuwashukuru Azam TV na nikipenda kumshukuru Meja Semunyu kwa kuinua vipaji. Bwana, tarehe 26 hapo Arusha ndani ya Boxing Day, usiku wa mabingwa. Mashabiki zangu tokeni kwa wingi, sisi ndapenda kumtia disiplini huyu mtoto.
Inaonekana Yohana Mchanja ana spidi kubwa ya kucheza.
Na yule hawezi kusumbua, yani tarehe 26 yani ataeleweka tu nani atakayetoa chanjo vizuri. Mashabiki zangu nadhani wanifahamu, wanijua timu Blue Fire, nyuki hapa kipolo ketu akitumpwi. Shukrani nyingi sana kwanza nakushukuru wewe mwenyewe Meja Semunyu kwa kunipa hii kazi. Hii kazi mimi kwa naitaka sana muda sana, ni huyu mtoto kayakanyaga kwamba kwa ufupi nataka nikamtie discipline, yani nimuoneshe uchungu wa ngumi, uchungu wa ngumi haujui. Unaona kwa hiyo sikio utaenda na matokeo mazuri kabisa, sababu hapa nishapima afya, niko fiti, niko fresh kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu na namshukuru kocha wangu, kocha Mazimbo kwenye usimamizi wake, na vile vile nikipenda kuwashukuru support zangu Blaza Mbusilo Mdudu ambaye uko pale Mapambano, Chede Mawe, nawashukuru sana, nawashukuru sana. Na vile vile nikipenda kumshukuru mamangu mzazi Bi Aisha popote alipo, ni baraka zake tu, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu mpaka dakika hii. Nimepima afya, niko fresh, tumepima hapo HIV, tumepima homa ya ini, tumepima wingi wa damu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana, mimi nachoomba kwamba Mwenyezi Mungu atufikishe salama mpaka tarehe 26, atupe afya njema na bondia wangu mpinzani wangu tafadhali kumpa kichapo pale tarehe 26 ndani ya Arusha. Kwamba kayakanyaga Yohana Mchanja, ni popote ulipo umeakanyaga mdogo wangu. Kama choo basi umeingia cha watoto.
Watu wangu wa Manzese, mashabiki wangu wa Manzese, sije kuwaangusha na sitowaangusha. Wanajua tu kama kipigo kipo pale pale kwa Mfaume. Kwa hiyo sina mengi, tukutane Arusha, ila Mfaume anajua mwenyewe kama Pialali mtu aina gani. Sina mengi ndugu yangu.
Vipi kwa wakazi wa Kiwangwa, Bagamoyo kwa ujumla ambao na wenyewe wana matumaini makubwa, pengine unawaambia nini wana Bagamoyo, wana Kiwangwa kwa ujumla kuelekea katika pambano hilo?
Kwanza nashukuru sana Kiwangwa, wananisapoti vya kutosha sana, pamoja na Bagamoyo, na wao wenyewe wapo kuni harakati za kwenda Arusha, na wapo vizuri kweli, na wamejitolea wengi na wataenda wengi. Tayari kuna costa kama ukiacha gari ndogo pale Kiwangwa, na costa kama mbili zilikuwa tayari, na kuna gari ndogo za mabosi wa Kiwangwa zitakuwa tayari, na Bagamoyo kuna costa moja na gari ndogo tutajitolea Bagamoyo zitakwenda Arusha. Hicho huko ni Kiwangwa, tuna Bagamoyo. Acha Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio tutakwenda wengi sana, kwa sababu wananiamini bondia wao. Mfaume hawezi kuranda, anajua anachokifuata huko. Kwa hiyo nashukuru Mungu, wapo tayari kunipokea nani mtoto wao kwenda Arusha. Unajua yeye Mfaume hajiamini. Bado muoga na yani bado. Kwanza naomba Mungu, waandishi wa habari na pamoja promoter Meja Semunyu, Mfaume afike kwa siku ya pambano. Akawi kusema kaika ogo. Kaika bwana akawi kusema kaika ogo mguuni. Jamani, naomba afike ni pambano. Nimefanya mazoezi, nimeumia sana, asije akasema ameanza mdogo mdogo huyo. Mara asimwamini bibi yake wala babu yake, asiamini chochote kile. Aamini mazoezi tu. Aamini mazoezi tu, asiamini chochote. Kwa hiyo yeye ajitokeze, apime afya, tuangalie afya zetu, tukapigane. Asitilitili bwana, siku zimeshaisha.
Karibu kocha Edo.
Asante.
Maandalizi kwa ujumla yanaendeleaje tukiachana na hili swala la kupima afya leo?
Maandalizi sisi tumeanza muda mrefu tangu kabla hatujasaini mpaka tuliposaini, tumeendelea na series ya mazoezi mpaka hivi leo. Sasa hivi tupo kwenye hatua za mwisho. Bondia tunafanya, tumepunguza kiasi cha mazoezi, tunafanya mazoezi, bondia anapata muda mwingi wa kupumzika. Hivyo hakuna kilichobadilika. Tunachotaka tu siku ifike, tunaona inachelewa.
Tunataraji matokeo mazuri ya vipimo vya afya hapa kutoka kwa bondia wako.
Yeah.
Wewe mwenyewe unatuambiaje utimamu wa mwili wa bondia kuelekea tarehe 26?
Bondia body appearance yake inaonekana tu kwamba yukoje. Yeah, body appearance ni majibu tosha kwamba bondia yuko vizuri.
Kwa hiyo yani hakuna kitachobadilika. Tunachotaka Mfaume aje apime hapa na asije akatembea tembea na pikipiki mitaani akapata tatizo huko la michubuko tu akaenda kuvaa pio pio. Sio anataka afike kwenye kamba nne zile. Hii sio kubwa sana ya kutisha kama beto ambayo ulitupa mimi na Tina Mpei. Tina Mpei ulimpa Mfaume alikataa. Ukatupa sisi tukapasua. Tumecheza na Kiduku bondia mkubwa tumempiga. Sasa Mfaume ni bondia mdogo sana. Hii beto ni dabi tu ya mtaa kwa mtaa, lakini sio beto labda ya ufundi sana. Haina ufundi. Ni tunataka kuleta heshima Manzese tu. Lakini sio kwamba mechi ya kunani. Sio mechi ya kutusumbua. Angu nimefanya naye mazoezi na mheshimu, lakini kwa safari nisamehe, lazima arudi kichwa chini. Hiyo iko inarudi, lakini hatuwezi kuambia ni raundi ngapi, ila KO ipo. Yaani sisi tunapocheza naye tunajua bwana huyu aishie hapa. Tushikwani Meja Semunyo anaweza kuambia kwamba tulifanya nini mwaka mmoja au miwili iliyopita Mabibo. Na yule ndio alikuwa bondia kweli. Lakini kalukaluka raundi ya 7 kagaragara. Kwa hiyo hata huyu yani na lodi iwe tatu iwe nne, lakini kuisha tunamsikilizia Mungu, lakini kuisha sio rahisi. Nimeanza kuwa wakili wa wachezaji wengine. Nimeona hiyo posti anazungumzia mechi zilizopita, anazizungumzia yeye. Sasa anashindwa kuelewa kwamba anajiamini na nini. Kwa nini analalamika? Mara niko peke yangu, mimi niko na kocha wangu. Sisi haituhusu. Sisi tunachotaka aende pale, referee and judges wako pale wataamua kila kinacho nani. Makofi Kiduku anapigwa makofi. Shauri anapigwa makofi. Yaani anajaribu kutudhaifisha lakini hatuko dhaifu. Lazima anguke. Yeah.
Asante sana.
Okay.